Bana, huwa ni mwezi wa tatu tangu Hamisa aweze kuwa mke rasmi kabisa wa Aziz Ki, na kweli siku zinaenda haraka sana kwa sababu ndoa yao ilikuwa ni mwezi wa pili tu hapo, na this time tupo mwezi wa tano, hivyo ni miezi mitatu tayari imekatika tangu Hamisa aolewe na Aziz Ki. Sasa baada ya Hamisa kufunga ndoa na Aziz Ki, kuna mabadiliko mbalimbali ambayo tulianza kuyaona. Kwanza kabisa Hamisa akaacha kujiposti. Unajua Hamisa ni mtu ambaye alikuwa anajiposti mara kwa mara kwa Instagram na Snapchat. Ukiingia tu ni lazima ukutane na video mbalimbali za Hamisa Mobeto na vitu kama hivyo, lakini mambo haya yote yakaanza kubadilika taratibu na tumejionea kabisa kwamba Hamisa akaacha kabisa kujiposti. Sasa bana, watu wengi walihisi labda pengine kitu ambacho kilipelekea Hamisa kuacha kujiposti mara kwa mara ni ujauzito, na kuna picha mbalimbali ambazo tuliziona za Hamisa ni kama alikuwa na mabadiliko, amenenepa kidogo na vitu kama hivyo, na mara nyingi sana alikuwa anajificha tumbo lake lisionekane vizuri hadharani. Sasa Watanzania moja kwa moja wakahitimisha kwamba sasa hivi Hamisa Mobeto ana ujauzito wa Aziz Ki. Hilo ni jambo ambalo kila Mtanzania alikuwa nalo, na akaanza kuelezea kwamba sasa hivi Hamisa akimzalia Aziz Ki basi mahusiano yao na ndoa yao itaweza ikadumu muda mrefu sana, kwa sababu mara nyingi watoto huwa wanaunganisha wazazi hata pale ambapo kuna mtafaruku hapa na pale, inakuwa ni ngumu sana kuachana. Ndio maana watu wengi walihisi kwamba Hamisa akimpatia Aziz Ki mtoto itakuwa ni ngumu sana kuachana. Sasa bana, kuna video ambayo ameposti Hamisa Mobeto, na hiyo video of course imetupa jibu lote ambalo Watanzania tunataka kusikia kuhusiana na ujauzito wa Hamisa Mobeto. Hii video inaonyesha tumbo vizuri kabisa. Hapa Hamisa amevalia t-shirt, amechomekea kwenye jeans yake nzuri kabisa, na ukiangalia hapa tumbo lipo flat na inaonekana kabisa kwamba Hamisa hana ujauzito. Sasa watu wengi wanasema ule ujauzito ambao Hamisa alionekana nao kwenye mwezi wa pili na mwezi wa tatu, hapa mwezi wa nne, umeenda wapi? Hilo ni jambo ambalo kila Mtanzania sasa hivi anajiuliza kwamba ujauzito wake umepotelea wapi? Mbona sisi tuna uhakika kabisa kwamba Hamisa alikuwa na ujauzito, lakini this time ukiangalia video zake za hivi karibuni utaona kwamba Hamisa yuko flat kabisa, hana ujauzito na anazidi kuenjoy maisha yake. Hilo ni jambo ambalo hadi sasa hivi tutajiuliza ujauzito wa Hamisa umeenda wapi? Au kipindi kile tu alikuwa amenenepa na alikuwa amejiachia sana baada ya kufunga ndoa na vitu kama hivyo, ndio maana sisi tukahisi kwamba ana ujauzito, kumbe alikuwa amenenepa tu. Hilo ndio jambo ambalo tunajiuliza sana Tanzania kwa sasa hivi. Bana, mimi sina maneno mengi sana. Tukutane hapo chini, andika komenti yako kuhusiana na ujauzito wa Hamisa Mobeto. Watu wengi wanasema kuna kitu hapa kinaendelea, sisi hatukijui. Bana, hapo chini kutana kwa pamoja. Mtangazaji naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Nikushukuru na uwe na siku njema.